Nini mchango wa wahadhiri wetu katika vyuo na vyuo vikuu katika kuhakikisha kwamba uchumi wa viwanda huu unatafsirika vizuri kwa watu tulionao nchini? Ni kweli kwamba tunakuwa kiuchumi. Ukiangalia hizi construction za majengo makubwa, infrastructures, mabarabara na maduashangani, yote haya yanathibitisha kwamba uchumi wa Tanzania unakuwa, economic growth. Lakini economic growth by itself haimaanishi economic development. Economic development ni mpaka utakapo convert economic growth kwenda kuwa na impact kwa watu katika level za chini hizi, ndio unapata kinachoitwa economic development. Kwamba sasa hiyo ndege unayozungumza inamsaidiaje mtu wa kawaida? Nini nafasi ya mhadhiri katika kuchangia ufafanuzi na uchambuzi wa masuala ya makuzi ya kiuchumi kwa mtu mmoja mmoja? Watu ni kweli wanasema maisha yamebana. Je, mtu huyu anathibitishaje wakati wa Jakaya Mrisho Kikwete kama rais alikuwa tajiri kwa kiasi gani na sasa ameporomoka kwa kiasi gani? Sisi wahadhiri lazima pia tuulize. Watu wengine wanalalamika, sasa sisi mbona hatujapandishiwa mishahara? Ni kweli, hebu imagine kwamba ungekuwa umepandishiwa mshahara 200,000 au 300,000, ni kwa namna gani ungekuwa umebadilisha mfumo wa maisha yako? Ni kwa kiasi gani umefanikiwa kubadilisha mfumo wa maisha wakati ukiwa na mshahara ulionao sasa? Unafikiri impact ya 500,000 utakayopandishiwa kwa miaka miwili inaweza kuleta impact ya namna gani? Je, malalamiko hayo ni sahihi au sio sahihi? Lakini swala la kizushi tu, mimi huwa nasema kati yetu hapa, nani ana house girl nyumbani? Na nani ana house boy nyumbani? Na nani ana watumishi wanaomfanyia kazi nyumbani? Unawalipa nini? Na je, waliwahi kulalamikia ama hawajawahi kulalamikia? Inawezekana tukawa ndio tunaongoza kusema wewe utakulipa mwezi ujao bwana, wewe si upo hapa hapo unakula tu. Na yule house girl akitaka kuondoka leo, unaanza kutetemeka kabisa kwamba baki tu. Kwa nini? Amefanikiwa kufanya jambo moja linaitwa yule, wewe ni master, yeye ni slave. Lakini huwa wanafanikiwa yeye kuwa master, wewe kuwa slave. Na kwenye hivi vyuo tunavyofundisha, ukikuta umefanikiwa kumfanya mwajiri wako a slave, umefanikiwa. Lakini ukikuta unaweza kuomba ruhusa ukapewa tu, wala hakuna impact inayoonekana on your absence, ujue kuna jambo la kutafakari. Ila ukikuta kitu unataka kuomba ruhusa, unaambiwa hebu subiri kwanza bwana, si utaenda tu tutakuruhusu, ujue wewe umefanikiwa kumfanya mwajiri wako a slave. Maanake on your absence anapata tatizo kabisa, lakini yeye akikaa anadhani wewe ndio slave. Sasa je, nini mchango wa falsafa hii katika kuhakikisha vyuo vyetu vinakuwa na mahusiano na makuzi makubwa ya kiuchumi katika mkoa wetu? Kwa ndugu zangu, baada ya kusema haya, inawezekana pengine nikawa labda nimewachanganya kidogo, lakini ninavyowaona mnasikiliza inanipa ahueni kwamba mnaishi, kwa sababu one among the indicator na prove existence ni pale mtu anapokuwa anataka kudoubt jambo. Doubt ni miongoni mwa kitu kinacho prove existence. Na mimi hapa na with the confidence kwamba kumbe mnaishi. Kwa hiyo existence inapokuwepo, maana lazima watu watahoji, lazima watu watafanya kitu fulani.
Watu wanategemea kwamba wanazuoni tuweze kutoa majibu sahihi, tuweze kutoa fafanuzi ambazo zina upeo, zina muono wa mbali. Je, nafasi yetu ni ipi katika kutoa fafanuzi hizo?
Je, tafiti zetu kweli zinaigusa jamii na kuonja kwamba kweli sisi ni msaada kwa jamii? Kuna mambo mengi sana yanahitaji ufafanuzi. Tuna mainjinia, wengine wanasomea uinjinia, kandarasi, wengine wanasoma masomo ya biashara, wengine wanasoma masomo ya afya, kilimo, mifugo, elimu. Sasa mkoa ambao una vyuo vikuu vingi namna hii katika fani mbalimbali, inafika mahali mkuu wa mkoa anashindwa kupata majibu sahihi. Kwa nini wanafunzi wanapata zero nyingi katika mkoa wetu na walimu wanaofundisha ualimu wapo katika vyuo vyetu? Watu wanashindwa kuelewa uhusiano kati ya barabara na maendeleo ya binadamu, uhusiano kati ya ndege na maendeleo ya binadamu. Tunakanganyana hapa. Wahadhiri tupo, tumebobea kwenye masomo ya biashara, tumebobea kwenye masomo ya engineering, tungeweza kutoa ufafanuzi mzuri kabisa. Nini nafasi yetu sisi kama wanazuoni katika maendeleo ya binadamu? Tuna planners wanasomea, lakini kama alivyozungumza mkuu wa mkoa, miji yetu namna ilivyo, wakati mwingine unaona kabisa ni afadhali kule kijijini nyumba zimekaa kidogo kwenye mstari, lakini sio mijini ambapo ndio kuna planners, watu wamesomea. Nini nafasi ya sisi wanazuoni katika maendeleo ya binadamu? Kuna swala hapa la uchaguzi. Uchaguzi ni kipindi ambacho unapokuja uchaguzi ni kipindi ambacho tunafanya tathmini yale yaliyofanyika katika kipindi kinachokuja na kutupatia dira ya yale yatakayofanyika wakati ujao. Sasa hawa wanasiasa, je, tunaweza kuambia wanasiasa kwamba kabla hawajazungumza chochote kuhusu barabara, kuhusu ndege, kuhusu Stiegler's Gorge, kuhusu nini na maendeleo ya binadamu, kwamba apitie tu kwenye maktaba zetu? Wanazuoni tayari wameshaandika na kutafakari na kufanya utafiti na kutoa mwelekeo. Je, leo tunaweza kusema hilo? Nafasi yetu sisi ni nini, ili kwamba wananchi tunapofanya tathmini tuseme kwamba tunawategemea wanazuoni watupatie dira. Ni kweli kwamba kilichofanyika hivi ni kizuri na kinamsaidia maendeleo ya binadamu au hapana? Kwa hiyo tunamshukuru mkuu wa mkoa kutuleta siku kama ya leo, tukakutana hivi tukatafakari.
Shida moja ni kwa nini tafiti zetu zinakuwa hazina misaada kwa jamii. Nadhani kwanza madhaifu yanaanzia kwetu, alafu baadaye ndio yanakuja kwenye upande wa jamii kwa nini tufanikiwe. Kitu kimoja, wanasayansi wengi au academicians wengi ni educators wazuri sana tunapokuwa darasani, lakini ni bad communicators Kwenye jamii, sio watu ambao tunaweza tuka-communicate na jamii na tuka-connect na watu. Ametoa mfano mzuri sana mwakilishi mmoja hapo, alisema wajumbe jinsi ambavyo waliwaadhibu wasomi. Ni kweli, ni kwa sababu hatuongei lugha ya wananchi, hatujui kuconnect na wananchi, na hiyo inaanzia tangu tunapoandaliwa vyuoni mpaka tunapokuja kuwa maakademisia. Mimi binafsi nitapikia interest. Mimi nilisoma kidogo UD semester moja, baadaye nikapata scholarship nikawa nimeenda kusoma nje ya nchi. Shida moja ambayo naiona kwenye vyuo vyetu vya Tanzania, umeona, kwanza tuna shida fulani ya conservative, ya kutotaka kubadilika. Watu wanapenda kung'ang'ania vitu au system ambazo zinakuwa hazina msaada au hazisaidii maisha ya Tanzania. Nitatoa mfano kitu kidogo sana kwenye mambo ya tafiti. Tafiti nyingi zinaanzia kwa wataalamu. Umeona, alisema mwongeaji wa Mzumbe pale alitoa point nzuri sana kuhusu yale mambo ya business na mambo ya marketing na nini, kwamba mnakuja na idea fulani ya namna gani marketing zifanyike, lakini mnaenda kwa wananchi unakuta kwamba hiyo idea haiweki. Na ndio tafiti nyingi zinakuwa kwa mtindo huo. Tafiti zinaanzia kwetu, hazianzii kwa wale ambao wanazihitaji tafiti.
Kuna gap kati ya wanaosimamia elimu na sisi wafanyakazi wa vyuo ama wanazuoni kutoka vyuo vikuu katika kipengele cha elimu. Unakuta toka tumefika sisi hapa 2013 tumeshatoa walimu wa kutosha hapa, na wenzetu tangu ni muda mrefu wametoa walimu wa kutosha. Binafsi sijawahi kushuhudia mkutano wowote ule wa kubadilishana mawazo kati ya wanazuoni na wasimamizi wa masuala ya elimu katika mkoa wa Mbeya. Hiyo kwangu mimi naona ni gap. Kwa nilikuwa nashauri raia wanaweza kuchukua hili, angalau tuwe pamoja, tuwe na mikutano ya kuzungumza, na ikiwezekana hata tafiti zikija, sio tu mnawapatia watu wa NGOs na nini, tunashare pamoja, tunazifanya alafu tunashare matokeo, inaweza kuleta ukombozi. Na nazungumza hili kwa nini? Nilitembelea shule kama nne hivi za serikali. Kuna Iziwa Primary School. Mheshimiwa Rais, ukifika pale ile shule inatia huruma. Wameegesha mawe madirishani na wanafunzi wanasoma mle ndani, lakini shule imezungukwa na majani, lakini hiyo shule ina operate. Lakini nikajiuliza maswali mengine, nikaenda shule ya Ilomba Sekondari, Ilomba shule ya msingi, almost the same. Lakini nikaendelea kujiuliza, kwani Mbeya kuna shida gani? Shule za sekondari na msingi hazina hata viwanja. Hivi kweli watu tunahitaji fedha kutoka kwa Magufuli kutengeneza viwanja vya michezo? Na mifano nimetoa hiyo. Pita Lioto sekondari hakuna uwanja wa michezo. Pita Ilomba sekondari, Ilomba sekondari viwanja havieleweki. Nenda SS sekondari the same. Lakini nenda Soho the same na shule nyingine. Kwa nadhani kunahitaji hapo jambo la msingi kwamba tuwe na mikutano ya kielimu ya kujadili masuala mbalimbali ambayo yanajitokeza katika jiji la Mbeya ili tuweze kuboresha katika masuala haya yote tunayozungumzia. Lakini jambo la pili, pamoja na kwamba tunatoa walimu wengi katika hivi vyuo vyetu, tunahitaji zile continuous seminar kati ya wale watendaji, maafisa elimu tarafa, wakata, pamoja na wale walimu kule. Haihitaji kwanza kusubiri watu wapate semina za kwenda Dodoma wakati wataalamu tupo hapa Mbeya. Kuna nyingine zinaweza kufanya ndani ya mkoa wa Mbeya, mkachukua sisi wakufunzi tuliopo hapa wa Tukuyu TTC na vyuo vingine, tukakaa kwa pamoja, tukabadilishana mawazo, tukaboresha utendaji kazi wa walimu wetu waliopo kule.